Kwingineko, wazee wa Kiama kutoka jamii ya Gikuyu eneo la Mpeketoni kaunti ya Lamu wamewapa mafunzo vijana wenye umri ya kati ya miaka 13 hadi 14 ambao wametoka jandoni. Kikao hicho kiliandaliwa katika shule ya msingi ya Shikomani eneo la Mpeketoni, kama anavyotuarifu Rahma Rashid.
Sherehe ya kuwatoa jandoni watoto 21 ambao wamepitia tohara shule ya msingi ya Shikomani eneo la Mpeketoni inaendelea katika shule hii, na kwa sasa watoto hawa 21 wataweza kukabidhiwa wazazi wao baada ya kuwa kwenye shule hii kwa siku 14 wakipata mafunzo kutoka kwa wazee wa Kiama Kiama, kwani vijana hawa ni kutoka jamii ya Wakikuyu na lengo la kuwa hapa niweze kupata mila tamaduni za jamii ya Wakikuyu.
Tunapenda kuwaweka mahali pamoja kwa sababu tuweze kuwa na nafasi nzuri ya kuwapatia mawaidha zile tabia mbaya mbaya ambazo zimeibuka katika dunia wakati huu kama vile LGBTQ zinasambazwa kule huko mijini, mahali ambapo watoto kama wangekuwa bila kuwa na wazee pamoja wangefundishwa pia mambo kama haya.
Kwa sababu sisi kama Wakikuyu tunaamini na tumeijua kutoka mababu zetu ati mtoto hukua kwa maungo, anakuwa kwa stages.
Kwa sasa tumeona tumekuwa na changamoto za kukosa watoto wa kutosha kwa sababu wengi wanalia ukosefu wa pesa, na wakilia namna hii tunakuwa na shida kwamba wale watoto ambao tungelitarajia kupata ile namba yao inashuka sana chini.
Ikiwa uchumi utaendelea kudhoofika kiasi hiki, wengi wa watoto hawataweza kuwa na mawaidha mazuri, na pengine huenda wengine wakapotoshwa na anasa, mambo ya mihadarati, unywaji wa pombe na nini. Na maisha ya mtoto ni muhimu.
Hali za uchumi ni mbaya tena sana, ni kung'ang'ana, imebidi tung'ang'ane sana ndio tuweze kumudu kufika mahali hapa, kuleta mtoto hapa.
Sisi kama wazee tunaomba serikali kupitia kwa Wizara ya Social ya Youth and Gender ijaribu kuingilia jambo hili, iwe inafadhili jambo hili ili wale wazazi waweze kupeleka watoto wao jandoni.
Idadi ya vijana ambao wamepitia jandoni chini ya wazee wa Kiama Kiama eneo la Mpeketoni mwaka huu imepungua kwa kiwango kikubwa kutokana na hali ngumu za kimaisha, kwani wazazi majumbani hawana fedha za malazi, fedha za kula, fedha za daktari kuwalipia wana wao kukita kambi pamoja. Ni hali ambayo imepelekea wazazi kulazimika kuwapelekea wana wao kufanyiwa tohara mahospitalini, jambo ambalo kulingana na wazee hawa wa Kiama Kiama ni kwamba vijana hawa hawataweza kuenukia na maadili mema ya jamii ya Wakikuyu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.